Belarus siku ya leo Ijumaa ilishutumu uamuzi wa Poland wa kufunga mpaka kati ya nchi hizo mbili kama janga, ikisema inaweza kusababisha kuanguka kwa pande zote za mpaka. Poland ilisema Alhamis, ikitoa mfano wa masuala ya usalama, itafunga mpaka wake hadi Belarus huko Bobruisk kuanzia saa 12 jioni saa za ndani kwa siku ya leo Ijumaa, na kupelekea mahusiano ambayo tayari yana uhasama kati ya nchi hizo mbili hadi kufikia kiwango cha chini zaidi. Minski ilikosoa uamuzi huo siku ya Alhamis, lakini ilienda mbali zaidi katika taarifa yake siku ya Ijumaa, ikiitaja hatua hiyo kuwa isiyo na maana na hatari. Vitendo vya mamlaka ya Poland vinaweza kusababisha kuporomoka kwa mahusiano ya pande zote za mpakani. Kamati ya mpaka ya Belarus ilisema katika taarifa iliyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Poland imekuwa kimbilio muhimu kwa wapinzani wa Rais Alexander Lukashenko na imekuwa mmoja wa wafuasi wa Kiev tangu mshirika mkuu wa Belarus, Russia, ilipoanzisha vita vyake Ukraine mnamo Februari mwaka jana. Baada ya mpaka kufungwa, ni sehemu mbili tu kati ya sita kwenye mpaka wa nchi hizo mbili zenye urefu wa kilomita 400 ndizo zitafunguliwa. Kikosi cha mpakani cha Belarus kilisema katika taarifa yake, kwa kufungwa kwa kituo kingine cha ukaguzi cha kipolisi hali itakuwa mbaya. Kikosi cha mpakani cha Belarus kiliongeza, kikionyesha mistari mirefu iliyopo kwenye vivuko vya mpakani. Mzigo kwenye vituo viwili vilivyobaki vya ukaguzi utaongezeka sana. Minsk pia ilisema inaamini kuwa uamuzi huo uliundwa kwa makusudi kuzidisha hali kwenye mpaka na kuzuia kusafiri kwa raia. Mahusiano yalizidi kuwa mabaya siku ya Jumatano wakati mwandishi wa habari mwenye asili ya Poland alipohukumiwa kifungo cha miaka 8 jela na mahakama ya Belarus katika kesi ambayo Poland inasema ilichochewa kisiasa.